Kwa majina naitwa Hamid OG. Nimesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwajuza juu ya kazi yetu ambayo inaendelea ya Kisanga. Nataka niwajuze kitu. Hii Kisanga tunaenda kuifunga episode ya 8 na itakuwa ndo mwisho wa series yetu. Tunaomba watazamaji kampani zenu, tunaomba sapota yenu kwa sababu bila nyinyi hatuwezi kufika sehemu yoyote ile. Na pia vile vile nipo na by Wazenji, Wazenji Gang. Hata ukiingia YouTube basi ukiandika tu Wazenji Gang inakuja kazi yake. Yani ni kazi yenye kuimarika na kazi yenye kuelimisha, na pia vile vile ni kazi yenye kupendezesha kila mtu. Kampani yenu ndio itakayotufanya sisi kufika sehemu husika. Pia vile vile bila kusahau kuna akaunti nyingine ya Alman Pictures, mpaka sasa ndo ambayo tunaiendesha na tunahitaji sapota zenu. Hizo ni akaunti mbili na zote ni crew moja. Alman Picture anaendesha by Wazenji na Wazenji Gang anaendesha Alman Pictures. Kwa hiyo tunahitaji kampani yenu, tunahitaji sapota yenu. Bila nyinyi hatuwezi kufika pale tunapopahitaji, na bila sisi hamwezi kupata burudani na pia kuelimika.
Unajua umuhimu wa kikao hichi?
Sijajua bado mkuu.
Kinto haonekani katika ngome yetu.
Nitamtafuta popote alipo, nitamleta.
Sasa kwa nini haonekani? Kwa sababu yule Kinto yule ni mwanachama mwenzetu, umenielewa? Lakini kwa hiyo nakutuma wewe mjakazi, popote alipo, iwe kusini, iwe mashariki, iwe magharibi, iwe kaskazini, anasema gwiji wa ngome katika chama chetu anakuhitaji. Na kwa nini apotee? Eh? Kwa nini asionekane? Kwa nini asihudhurie katika ngome yetu? Ina maana hapa inawezekana nyinyi mmefichana, eh?
Hatuko pamoja, ila mimi kila nikifanya direction yangu simuoni pia. Sijui uko wapi. Ila madhali umenipa kazi mkuu, nitaifanyia kazi.
Basi kama utampata, nahitaji isifitimie masaa 24 usiku wa leo katika ngome yetu. Cheketu cheketu, maepe, mtoto akilia mlete, sisi tunamhitaji hapa.
Nitafanya hivyo leo leo, kabla sijamaliza siku nishamleta.
Sasa taarifa iliyopo hapa umeitambua
Sijui.
kuhusiana na Hamid? Hamid nimemtia maradhi.
Ile kamdomo vizuri, nimeipenda hiyo mkuu. Nimeipenda maana kamdomo sana hiyo.
Fanya haraka Kinto tu aonekane usiku wa leo.
Nitafanya hivyo mkuu, tutaathirika.
Sasa basi haina shida.
Haya.
Shoga yangu, kama tulivyoongea na mgeni pale nyumbani, na kumwacha mgeni peke yake inakuwa haipendezi, sio? Unaelewa? Fal naambia kuwa umeenda kumsalimia, umemshauri mengi, na mimi mwenyewe nimesema tu bora tu niachane na huyo mtu. Kwa nini niendelee kumpenda mtu ambaye hanipendi? Ni kujiumiza. Ko tusiongee mengi, unajua nimemwacha mgeni.
Maamuzi ulioamua ni mazuri kwa sababu ulikuwa king'ang'a, sio king'ang'anizi.
Ah, siwe sitaki kuwa king'ang'a shoga yangu.
Yesu uko utakiwa. Wewe ndio kwa kazi kubembeleza penzi.
Haya basi poa, ngoja nikuache.
Haya, karibu.
Haya poa. Bye.
Haya, kwa heri.
Binti, panga za Uganda, panga za Kikenya, Panga za Kitanzania, mimi ndo mmiliki wa panga zote hizo unazoziona. Nitakutumia jini msumari wa kwa msumari wa usi wa sanda mkata makinda, atakwenda kuharibu mishipa yote ndani ya mwili wako, artery, vein na capillarity zote zitaharibika. Binti, hebu tulia. Kwa hiyo wewe umekuwa ni azana Allahu akbar, Allahu akbar, wewe umekuwa azana. Kwa hiyo wananchi wote waende msikitini, sio? Mkeka wa mavani unakuhusu, mkeka wa mavani unakuhusu. Nitakusanya watu kule, hebu tule tule, nitakutumia jini ataharibu mishipa yako hii, na mimi ndo mwenye panga wa majini ya Kipemba, Ndagoni, Kisiwa Panza, mpaka hapa nitakutia.
Usitaki kuniambia kama na leo pia umekuja na lafuzi zako za siku zote.
Nilo, nimechoka kuaibishwa mbele za watu. Isitoshe, nimekuja hapa kwa ajili ya kukulipa hela yako, maana sio kwa kibao kile ulichonipiga.
Yaani kwa jinsi unavyoonekana tu hivyo ulivyovaa nyeusi nyeusi mpaka kofia nyeusi mpaka viatu vyeusi, inawezekana kuna kishangazi huko umekipata kimekupa pesa, kwa hiyo umeamua kuja kunilipa leo. Okay, unaweza ukanilipa hela yangu.
Naomba eka namba ya simu ambayo inapokea hela, nikupe hela yako.
Mimi nilizani umekuja na keshi eti niweke namba. Mambo mengine bwana, emlete. Kamata.
Ukiingia ndani utaona message ya pesa tayari nimeshakutumia.
Ah, hapo umefanya la maana. Ila Hamid, samahani sana bwana, nisamehe. So unajua sana sisi binadamu tumeumbwa na madhaifu. Kwa hiyo ile situation ile uko nakufuata huku naenda huku na kukupiga vibao, kwa hiyo naomba unisamehe bro. Sawa.
Natambua kwamba siku zote dawa deni ni kulipa. Kwa hiyo japo nilizalilisha mbele ya watu kunipiga kibao iliniuma, lakini sikuweza kupanda jazba kwa sababu najua mali ya mtu inauma. Kwa hiyo kuwa na amani.
So unajua tena ndani nipo na shemeji yako atakuja kunifuata sasa, kwa hiyo baadaye toge.
Najua mwamba.
Kishajua nini ya maana mapenzi, basi hata mimi mwenyewe nitakuwa huru.
Usitaki kuniambia dadangu, hapo hapo ulipofikia. Unakumbuka uliniambia nini? Kwamba kijijini kuna wanga.
Taona.
Marahaba, ujambo?
Jambo, kwema.
Kwema za siku nyingi mwanangu.
Nzuri mama, habari ya nyumbani?
Salama. Haya, huonekani hata kuja kwa shoga yako.
Majukumu mama amenibana.
Sawa, lakini ungekuja angalau siku moja kwa shoga yako, mkaja mkaongea mkacheka.
Sawa mama, nitapiga. Nikipunguza majukumu au sija nitapiga mama yangu.
Sawa, hamna shida.
Haya, sawa.
Isitoshe, mi nilijitoa sadaka, na pia mjomba wake ananifuatilia sana, eti nisiwe na mahusiano naye, na wakati mimi sijawahi kuwa naye, nilimpenda tu, lakini yeye mwenyewe ndo hajanikubali basi. Lakini nachanganyikiwa kwenye akili yangu, kila siku ananifuatilia, lakini hajaniweza kwa sababu mi kwetu nimeaga.
Unajua nini Shere? Nataka nikwambie maneno matatu, na hayo pia nahitaji kupata majibu kutoka kwako. Endapo swali moja utafaulu, basi hayo mengine nitasitisha, kwa sababu itakuwa nimeshapata jibu sahihi kutoka kwako. Unafanya kilimo, lengo la kufanya kilimo ni kupata nini? Umeenda shambani, umelima ulichokitarajia kukilima, lakini mwisho wa siku hayakuja yale mavuno ambayo unayataka. Utaendeleza na kilimo au utatafuta kilimo chengine ulime ili upate mazao unayohitaji?
Unabadilisha kilimo ili pia uangalie pia na sehemu nyingine iko vipi.
Umenijibu kwa ufasaha. Ina haja gani tena ya kumng'ang'ania Alman wakati umeshajua kwamba hakufai na hakuhitaji? Cha kukushauri mimi, naomba achana na Alman, tafuta mwanaume mwingine. Mbona wanaume wamejaa eh? Wanaume wamejaa na wenye mapenzi ya kweli. Ulimzungumzia wa Mutula ambaye anaitwa Banange, mimi mwenyewe alinitokezea, lakini kama unavyojua huu ni mti mkavu,
Hauchimbwi dawa.
Yaani kajaribu kutaka kuingia kwenye mbinu zangu, lakini mpaka sasa bado anadunda, na nimeshamwekea mkwala. Endapo ataendelea tena kunifuata mimi, mama yake mzazi ndo atakuwa shahidi. Huo ndo msemo wangu wa mwisho nilipokutana naye.
Sawa sheo, mimi nimekuelewa.
Achana naye. Endapo ataendelea tena kukufuata, basi itakuwa kuna jambo jingine ambalo analitafuta mbadala na hilo. Alafu tuone.
Na alikuwepo pale sheha na kila kitu, sawa eh? Na diwani pia alikuwepo pale pia. Kwa hiyo huu ndo waraka wako.
Asante sana, ninashukuru. Okay, nahisi mimi naye tunaaminiana. Mimi nikwambie kitu tu, hakuna kitu kizuri kama uaminifu, na mimi nakupa mzigo wako huu hapa.
Sawa, haina shida, ila nikwambie kitu kimoja. Unajua, katika maisha yangu siku zote huwa nasema kwamba mchicha mbichi, mpishi mbishi, mpishi mbishi, mchicha mbichi. Sawa. Kwa hiyo kilichobaki, nafikiri tushakabidhiana.
Lakini kadri ninavyopitia maisha magumu haijawa sababu sio ya rafiki yangu. Wacha nikupoze kidogo.
Hii itakuwa ni kwa ajili yako. Hii nakupa kama zawadi kwako. Yes. Mimi nahisi hapo utakula lolote tu.
Kwa hiyo basi asante sana. Leo nimekuwa mmiliki wa madola.
Jua kawaida sana. Sisi watu wengine ndio mambo yetu haya.
Haya bana.
Karibu sana.
Haya, asante.
Alman, naomba unisamehe. Kiukweli nilikukosea sana, na ni kwa sababu pia hisia zangu zilinituma kwako, lakini we mwenyewe umeona kuwa mimi sio chaguo lako. Pengine una mtu ambaye wewe yupo kwenye moyo wako, na mimi nimeona tu nisikufosi. Na katika hiki kiambo tusiwekeane, sijui tununiane, tusisalimiane, tukipishana njiani inakuwa haipendezi. Najua nilikukosea, naomba unisamehe sana.
Sheri, mimi ngoja nikuondoe wasiwasi. Kama tayari umeshafahamu kosa lako la kunifuata na kuniambia kuwa unanipenda na mimi nikakwambia kuwa sikupendi ukalazimisha, mimi sina shaka yoyote ile. Na upendo wa kweli siku zote ulazimishwe. Ukilazimisha mapenzi kwa mtu ambaye hakupendi, mwisho wa siku utaumia tu mama yangu. So kama tayari umeshafahamu ni wapi ambapo umekosea, mimi sina shida yoyote ile. Karibu.
Kama hauna makasiriko yoyote basi ni vizuri, na nashukuru kwa kunielewa.
Asante pia kwa kunielewa, japokuwa ilikuwa ngumu sana kufahamu, lakini mwisho wa siku sasa hivi umeshaelewa tayari.
Kicha kicha, wewe mnachukuliaje mimi? Mnaniona kicha kicha, sio? Haya, mguu pande, mguu sawa. Chakatu chakatu maepo mtoto akilia mlete. Sikilizeni mabinti, kulegalega sio kufa, bali kufa kuoza utumbo. Alafu nyinyi ni watoto tu katika hichi kiambo. Nyinyi ni sasa na sisimizi na washika na weka hapa na wabanja. Mnaelewa? Alafu kuna walazimu wenzenu, watoto wadogo wanaingia katika anga zangu.
Sikilize wewe mbwa mkubwa, wewe kasoro mkia. Kama wewe unaweza, kama wewe mchawi kweli unaweza kututia kwenye kinganja, sijui sisimizi, basi tumie sasa hivi. Unangoja saa ngapi? Alafu nishakwambia usinifuatilie. Nini unatafuta nini? Ha? Kama una kazi sio katafuta kazi huko ulime. Huo ni umaskini ndio unaokufanya wewe kuja hapa kutufuatilia sisi. Hutaona tajiri hata mmoja akaanza uchawi uchawi. Huo ni wewe hapo.
Kwa hiyo unaongea maneno, unatawala tawala, eh? Na unaongea unajiamini kwangu mie.
Wewe unajifanya ustazi. Ustazi gani mchawi? Eh? Ustazi gani ni mchawi? Wewe fanya basi kama unaweza kufanya fanya. Wewe si unajifanya wewe mchawi? Eh? Alafu mbona unaniogopa? Wewe si mchumba tu wewe.
Semaje?
Nasemaje kuhusu nini? Wewe ni mchumba.
Mimi mchumba?
Yes.
Mimi mchumba? Nitakutia maradhi kama ifriti minalitili.
Tia basi tu.
Ile ambalesi kubebe inune.
Ondoka hapa ikija kakuitia mwizi sasa hivi mchawi mkubwa wewe. Ondoka. Watu njoo mpigeni mwanga huyu. Alafu wewe
Wewe ni nani?
ambaye unaingia kwenye himaya yangu bila taarifa yoyote, we binti, eh? Wakati mimi ndo gwiji katika hichi kiambo, mimi ndo Cheketu Cheketu Maepe, mtoto akilia mlete. We ni nani binti, unaingia kwenye himaya yangu bila ya taarifa yoyote? Bongo amemaka moto te kasi moto ememaka bongo bolingo alukuta ezalaka mabe ezalaka mabe. We ni nani, eh?
Na wewe ni nani hasa ambaye unahitaji kucheza ngoma yangu mimi ambao haikuhusu?
Mimi ni mtoto mdogo mimi katika ngome hii, katika taa huu, kiambo hichi, kijiji hichi, mimi ni mtoto mdogo. Ah, mimi mtoto mdogo. Sasa sikiliza we binti, itakuonyesha zero ezana valerte kasi ezana valer tadeko mta numero, nitakuonyesha binti, itakuonyesha.
Subiri sasa nikuonyeshe watu jinsi gani ngoma wanacheza. Naona wewe unifahamu vizuri.
Banange, mzee wa Mutula. Niambie sasa Mutula wako umefika wapi? Umutula wako umefikia wapi? Unajigamba gwiji wa mtaa, mchawi ulioshindikana. Yani watu wote ambao wapo katika huu mtaa hakuna hata mmoja ambaye anakuweza wewe kwa ushirikina. Uko wapi? Eh? Uko wapi? Unaenda kushindana na udongo? Unaenda kushindana na kaburi? Unaenda kushindana na Juja Majuja? Eh? Unaenda kushindana na Munkar wa Nakiri? Huo ni ujinga, na mara nyingi nilikuwa nakwambia jambo lililolifanya halina mwisho mwema. Haya, niambie sasa, uko wapi? Uko wapi? Fanya tena ubaya wako ambao unaofanya, ufanye tena. Leo nipo hapa mzee wa kuruka na nyungo, mzee wa kutulia na vibatari, mzee wa kutulia na mishumaa, mzee wa kutulia na mapepo na majini, mizimu yote umemiliki wewe. Endelea kufanya sasa. Wewe si unajua kukwanga, wewe si mwanga, wewe si mchawi. Endelea kufanya sasa, tukuone umeishia wapi. Umepata pigo limekupiga mwisho kimbunga chale, unapaparika mshamba mkubwa wewe. Jitape.
Subiri huyu nipe vidonge vyake. Ama kweli mbio za sakafuni uishia ukingoni. Leo Banange, mbio zetu umekuja kuishia hapa. Ulijiona utaishi milele, umetutesa, umetunyanyasa. Tulikuwa tuishi kwa amani kijijini kwa ajili yako. Haya yameishia wapi? Yako wapi? Eh? Aibu imekujaa.
Ni labda nimwambie kitu kimoja. Mara nyingi mto unapokuwa na maji, mara nyingi huwa unajitapa kwa ajili ya kuzamisha watu, ila maji yanapokauka hubakisha tope tupu na kuomba msaada kwa Mungu ili panyeshe mvua uendelee kusurvive. Leo uko wapi? Leo uko wapi? Majigambo yako wapi? Nyanyuka tukuone basi, nyanyuka tukuone. Unaenda kwa Mungu wako, huna moja, huna mbili, huna chochote ambacho unaenda nacho, ni ujinga mtupu na upuuzi. Unaenda kumwendea na vikaniki Mungu wako? Unaenda kumwendea na viungo Mungu wako? Unaenda kumwongea na kampuni ya majini? Au unaenda kumwongea, unaenda kuongoza nini? Unaenda kusema nini mbele ya Mungu? Eh? Mzee umekuishia, eh? Amali hauna, hata dini hauna hapo ulipo. Mwanga mkubwa we. Nenda jongomeo huko, mpumbavu mkubwa we. Cheki lile juso lake lilopauka kama jani la ngomba.
Hamid, kwani kuna nini hapa? Mbona huyu kalala chini Banange?
Wauliza kanangu kaenda jongomeo huyo, huyo enda jongomeo, huyo yuwafa saizi. Muoni kapiga kimbola, kantafuta mchawi mwenzie kampiga kimbola, wewe ashindana na watu.
Hamid, lakini kumbuka haya mambo yana sheria yake, usio unachukulia maamuzi tu.
Kweli Hamid, msifanye kama hivi.